Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametofautiana na kiongozi wake wa chama cha ODM kuhusiana na maandamano yanayoendelea.
Barasa sasa anamtaka Raila kusitisha maandamano na kuzungumza na Rais William Ruto.
Kabla ya awamu ya nne ya maandamano ya muungano wa Azimio siku ya Jumatatu ijayo, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga anaendelea kushinikizwa kusitisha maandamano hayo. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ndiye wa hivi punde kutofautiana na kiongozi wa chama chake cha ODM, akisema maandamano hayo yanavuruga shughuli nyingi muhimu kiuchumi.
Ni mambo ambayo imetokea wiki 3 zilizopita, goons and thugs have taken over. Wanaharibu mali ya watu, wanapora maduka ya watu, watu wanapoteza mali mingi sana, and that picketing has lost meaning.
Haya yanajiri huku wafanyabiashara mjini Migori na wanasiasa wakikutana leo kujadiliana jinsi ya kukabiliana na uhuni na wizi wakati wa maandamano.
Nobody is allowed to destroy any property belonging to the Kenya government, that's our roads and bridges, and properties for individuals.
And I emphasize this, let them do it peacefully, because within the constitution it is stated peaceful demonstration.
Wakati huo huo, wanasiasa wa mrengo wa Kenya Kwanza wamemkashifu Raila huku wakimshutumu kwa kuvuruga uchumi wa taifa hili.
Wakolo hiyo maandamano na wakolo hiyo maneno ya vita. Watu lazima wajenge Kenya, na Kenya hawezi jengwa kwa vita na kurusha mawe na hiyo maneno ingine yote.
Hakuna serikali tunapatia mtu. Hii ni serikali ya Kenya Kwanza, wengine wakitaka uchaguzi 2027.
Kwa sababu wanajua mipango ya William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza itaenda kubadilisha uchumi, italeta hii bei ya chakula mnatupia kelele chini. Hii nchi inaenda kubadilika. Wanatafuta namna ya kudistract.
And we would want to call upon whoever are organizing for this to ensure that they hold their people, as much as they are exercising their constitutional right, to hold their people responsible.
Naye katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni anawashutumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi wanapokabiliana na waandamanaji. Kioni amesema Inspector Jenerali wa polisi Japhet Koome anapaswa kuwajibikia mienendo ya polisi.
For the longest time we've been allowed. Hatujaona commissioner ama Inspector General wa police ambaye anaruhusu watu waimbe mali ya wenyewe kondoo na inachinjwa kwa barabara na hakuna askari ambaye anaonekana.
John Jacob Kuria, Dira ya Magwiji.